Halo,
Hello John Amigo, habari yako?
salama kabisa. Habari ya wewe?
Salama, sisi ni watangazaji kutoka kwenye Ufunguo TV.
Ndiyo, Ufunguo TV, mnaendeleaje?
Yes, tunaendelea vizuri sana, asante sana. Tunaona kwenye mitandao kuna kitu kizuri ambacho mnatuandalia.
Ufunguo TV.
Hello watazamaji wa Ufunguo TV, tunawakaribisha kwa mara nyingine tena kwa siku ya leo. Tumewaletea vitu vipya kama tulivyoahidi. So kama wengi kati yenu ama wachache kati yenu mnavyoendelea kuona kwenye mitandao, kuna tamasha ambayo inaandaliwa kule Trois Rivières na ndugu zetu. Kwa hiyo tuko hapa kwa siku ya leo ili tuweze kueleza mengi zaidi mpate kufahamu. So vile vile tutamuita mmoja kati ya waandaji ili aweze kutupa mengi zaidi tupate kufahamu hiyo tamasha ni ya nini na inahusu kitu gani. Na kwa muda huu nitaenda kumpa nafasi my business partner ili aweze kuwaeleza vile vile kama na kitu chochote cha kuambia. Karibia sana.
Yeah, asante sana. Ubarikiwe sana kama vile business partner wangu alivyotanguliza akasema kwamba kuna tamasha ambayo iko naandalia katika mji wa Trois Rivières, ambapo ni tamasha ambayo iko kubwa, imeandaliwa na vijana watatu ambao wengi wanawafahamu, baadhi ya watu wengi ni vijana watatu. Kuna ndugu James Fungamali, kuna John Amigo, kuna Kaskili Fungamali na kuna vile vile kundi la Doxa Music kutokea mji wa Quebec City, kuna Inosa Kazera kutokea Ottawa, kuna Remna House of Refugee Press from Hamilton, Ontario. Kuna dada yetu Zaina Neema ambaye ametokea katika mji wa Montreal. Sasa kwa hiyo ni tamasha kubwa zaidi sana ambao watu wengi watokea katika mahali mbalimbali. Kwa hiyo itakuwa katika mji wa Trois Rivières tarehe 30 huu mwezi wa 10. Kwa hiyo tunawaalika nyinyi nyote kabisa mpate kuwepo katika hiyo tamasha. Lakini zaidi na zaidi tutaenda kumsikia ndugu yetu, jinsi ulivyosema, mmoja wa waandalizi wa hiyo kundi, wa hiyo tamasha, apate kutufafanulia zaidi kuhusu hiyo tamasha zaidi haswa haswa. Yeah.
So kwa sasa asante sana kwa kutupa machache kuhusu hiyo tamasha.
Yeah.
So kwa muda huu tutaenda kumuita mmoja kati ya waandaji ili aweze kutupa mengi zaidi tupate kufahamu hiyo tamasha ni ya nini na inahusu kitu gani.
Ndio.
Kwa jina anaitwa John Amigo.
Yes.
John kwa. So tunaenda kumuita John Amigo ili aweze kuongea na sisi ili ndugu watazamaji wa Ufunguo TV mpate kufahamu mengi zaidi kuhusu hiyo tamasha.
Yeah, na kundi linaitwa Lumiere du Monde.
Yani
Nuru ya ulimwengu.
kwa hiyo Lumiere du Monde kwa Kiswahili inamaanisha nuru ya ulimwengu.
Yeah.
Kwa hiyo tutaenda kupata mengi zaidi kuhusu huyu John Amigo, atakwambia mengi zaidi.
Yes.
Halo,
Hello John Amigo, habari yako?
salama kabisa. Habari ya wewe?
Salama, sisi ni watangazaji kutoka kwenye Ufunguo TV.
Ndiyo, Ufunguo TV, mnaendeleaje?
Yes, tunaendelea vizuri sana, asante sana. Tunaona kwenye mitandao kuna kitu kizuri ambacho mnatuandalia. So sijui unaweza kutuambia machache tuweze kufahamu na wauzaji wenzetu waweze kufahamu pia.
Ndiyo. Ndiyo, tunaandaa siku kubwa ya tamasha ya kusifu na kuabudu ambayo itafanyika hapa kwa Trois Rivières ku Cégep. Itakuwa ni Jumapili inayokuja tarehe 30. Tutaanza saa 10, milango inakuwa wazi, tunaanza kila kitu. Kuna waimbaji mbalimbali ambao watatushindikiza na vikundi mbalimbali. Kwa hiyo itakuwa ni siku ambayo watoto wa Mungu watakusanyika. Teme ya tamasha hiyo ni Lumiere du Monde, nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anajisikia kwamba mimi ni nuru ya ulimwengu anakaribishwa siku hiyo.
Asante sana ndugu watazamaji, kama mnavyomsikia, mnakaribishwa nyote.
Ndiyo.
Kwa hiyo John Amigo, ni itakuwa kwa bure ama mnalipisha pesa kwa kuingia?
Concert itakuwa ni kiingilio ni bure, kwa sababu kusema ukweli Hatuwezi kulipisha, sababu Injili wanasema kwamba mmepokea bure, toeni bure. Lakini ndani ya concert, kwa sababu kuna gharama ambazo zimefanyika ili hayo mambo mazuri yaweze kufanyika. Kwa hiyo kutakuwa na muda ambao tutawaomba watu ambao wanajisikia kusupport kazi ya Mungu, maana pia Biblia inatuambia kwamba watakwendaje wasipopelekwa. Kwa hiyo sisi tuna maono, ni vijana tumejipanga vizuri, tunataka kwenda mbali, lakini hatuwezi kwenda huko mbali kama hatujapelekwa. Kwa hiyo kutakuwa na bahasha kidogo ambazo zitagawiwa watu ili waweze kusapoti kazi hiyo.
Asante sana. Nitaenda kumpa nafasi mtangazaji mwenzangu kama chochote cha kukuuliza.
Yeah, ndugu Johnny, mimi naitwa Asifiwe katika Ufunguo TV kisi ulivyosikia.
Ndio kaka.
Tumesikia kwamba hiyo tamasha umeandaa hauko peke yako, mko watatu kisi tulivyoona katika afishi ambayo iliyopostiwa katika mitandao mbalimbali.
Tuko
Sasa tutaka kujua haswa hasa zaidi mumekuwa inspire kwa kitu gani kwa kupitia hii tamasha?
ndio.
Ni kitu gani ambacho kilichowasukuma ili mpate kutia hii tamasha haswa haswa?
Ndio kwanza niweze kunani hapo kazia hapo kwamba kikundi kinaitwa Light Ministry Group ni ministry kubwa, ina mambo mengi, lakini moja kati ya vitu ambavyo inafanya ni upande wa evangelization kupitia vipaji vyetu, kupitia uimbaji.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na kama unaona kwenye hiyo afish au vijana watatu, kuna John Amigo, kuna Kaskil Fungamali na kuna Demunga Fungamali, na hao wote ndio viongozi wa Light Ministry.
Yeah. Okay.
Na kutokana na hilo swali lako, tuko wote hapa. Kwa hiyo inawezekana kwamba utaweza kuwa na swali kwa mmoja kati ya wao, nitaweza kukupasia. Lakini kwa kujibia kuhusu inspiration, ni kwamba kama gisi tunavyoitwa, tunaitwa Light Ministry, Ministère Lumiere.
Yeah. Mm. Yeah.
Sisi tumekuwa inspired na kutaka kukua kama maambasada wa amani, maambasada wa kutangaza habari njema.
Yeah. Yeah. Yeah.
Duniani kumekuwa na mambo mengi sana, hasa huku ambako tupo sasa hivi, vitu ambavyo ni vya giza ni vingi sana.
Ndio. Yeah.
Kwa sisi tumeamua tukae upande gani? Tukaona tukae upande wa nuru.
Ndio.
Tangaza kupitia vipaji vyetu, kupitia huduma ambayo Mungu ameweka ndani yetu, tusimame kama nuru ya ulimwengu.
Yeah.
Pale ambako kuna ujumbe ambazo sio nzuri, sisi tupeleke ujumbe ambao unakuwa unaleta amani, unaleta nuru.
Yeah.
Ndio.
Okay. Vizuri sana. Nauliza ya kwamba kama kuna ma minister maki ma huduma mbalimbali ambazo mnazo katika hao nyinyi kama vile kundi ambazo jinsi mlivyoiunda.
Ndio.
Mm. Eske ma minister?
Ndio, ministere ziko nyingi.
Yeah.
Tuna ministere za watoto, tuna watu ambao watakuwa wanahusika na kuandaa mafundisho ya watoto, kuandaa event ambazo zinahusu watoto.
Yeah. Yeah.
Tuna ministere ya vijana ambayo haitajilimite tu kwa kuandaa concert.
Yeah. Yeah.
Unajua kama kijana tunaweza kuandaa hata kongamano, seminars, ta conference kwa ajili ya vijana, wanaweza kudebate mambo ya Mungu.
Yes. Yeah.
Kijana hata kama anaweza akawa yuko ana debate mambo ya Mungu, lakini pia ni vizuri kujua bwana, hapa kwenye nchi ambayo niko naishi, ili kijana ajiendeleze kwa hali ya kimaisha anatakiwa afanyeje, namna gani anaweza kufanya kugere finance zake, gestion financiere, namna gani anaweza kuingia kwenye mambo ya hypothèque, anaweza kununua, kujiendeleza aje kukua kwenye mambo ya ununuzi wa nyumba, kuingia kwenye business.
Mm. Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani ni huduma ambayo ni kubwa na inalenga kabisa maendeleo ya vijana kimwili kama kiroho.
Okay, yeah, of course, of course. Na naelewa kabisa katika hiyo mambo yote ni kitu kizuri sana ambacho mmechoanzisha. Na nataka kujua katika hii concert, unajua kuandaa kitu kama vile vile concert ambayo mko mnaandaa, kuna changamoto mbalimbali zinazopitia changamoto. Sasa sijui kama ni changamoto gani ambazo mlizozipitia ili mpate kufikia kuandaa hiyo tamasha kubwa kama hii.
Nafikiri kwa hilo swali nitampasia mwenzangu Minister Kaskila Fungamali, anaweza akalijibu vizuri.
Yeah.
Asante sana.
Oui, hello?
Oui, jambo ndugu.
Jambo ndugu, kwema?
Yeah, asante sana. Kizawi umesikia swali langu, karibu sana katika Ufunguo TV.
Ya, ila sijasikia swali vizuri.
Wajua nimesema katika kuorganize kama vile hii concert kubwa ambayo umeiandaa, kuna changamoto ambazo zinazotokea. Sasa sijui kama nyinyi mmepitia changamoto ili mpate kufikia katika kukamilisha wala kuorganize hiyo concert ambayo umefanya kule hapo nyumbani Trois Rivières.
Changamoto eh? Ya, changamoto kabisa huwa hazikosi kwenye kila hatua mnatoka kuifanya.
Yeah.
Kwa hiyo changamoto ni sehemu ya maisha na ni sehemu ya kila kitu ambacho unapanga.
Yeah.
Kwa hiyo ili ufikie na nani malengo, ufanikishe nani kitu chenye unapanga, ni lazima upitie tu kwenye changamoto.
Yeah.
Changamoto kabisa zipo.
Yeah.
Yeah.
Okay. Ni changamoto zipi ambazo mlizozipitia sasa hasa?
Unasema?
Ni changamoto gani ambazo mlizozipitia zaidi ambazo umeona kama hii ni changamoto kabisa zaidi?
Nikisema kiuchumi.
Yeah.
Kiuchumi kabisa kuna changamoto tulipata, lakini kwa msaada tumefanikisha.
Amina.
Hiyo ni baadhi ya changamoto.
Wow. Ni vizuri sana kabisa.
Yeah, asante sana. Una neno la mwisho kuambia watazamaji wa Ufunguo TV wapate kufahamu?
Neno ambalo tunaweza nikawaambia na la mwisho ni kwamba tumetuma wito na ombi letu sisi tunataka wito wetu watu waitikie wito. I think hiyo itakwenda kutusaidia sana. Maana tumetuma wito na wito letu likitikiwa basi tutashukuru sana.
Yeah.
Vizuri sana. Asante sana kwa kuwa pamoja na sisi kwenye Ufunguo TV. Hayo ndio maswali ambayo tuliyokuwa nayo.
Okay.
So asante.
Yeah.
Asanteni sana. Ila kabla sijamalizia, mwenzangu ana neno kidogo la kuongezea, alafu
Okay.
Karibu.
nitamalizia.
Yeah.
Sawa, karibia.
Karibia, karibia ndugu. Jisikie huru kabisa.
Haya. Haya, asanteni sana.
Yeah.
Kuhusiana na neno la mwisho ambalo tunaweza tukawaambia wasikilizaji na watazamaji wetu ni kwamba maandalizi yako vizuri, na katika siku hiyo tunaamini kabisa kwamba kupitia huduma yetu kuna mtu atakwenda kupata ushuhuda.
Wow. Amina.
Kuna mtu ambaye hatarudi kama alivyokuja.
Amina.
Kwa hiyo tunawaalika wote waweze kufika mahali hapa ili waweze kukutana na kile ambacho Mungu amekusudia wao kupata siku hiyo.
Amina, amina, amina kabisa.
Asante sana.
Yeah, asante sana kabisa. Tunashukuru sana kwa uwepo wenu katika kupokea simu yetu na kujadiliana moja mbili tatu. Kwa hiyo tunawatakia tamasha nzuri na Mungu awe pamoja nanyi mpate kuyafanya yote kwa mapenzi yake Bwana Yesu Kristo.
Asante sana, amina.
Mbarikiwe sana. Tutatazama hata sisi tuwepo hiyo siku ili tupate kubarikiwa na sisi.
Tutafurahi sana, tutafarijika sana na uwepo wenu.
Asante sana. Mbarikiwe ndugu zetu.
Asante sana.
Haya, asante.
Kwa hiyo ndugu watazamaji wa Ufunguo TV, kama mlivyosikia wenyewe kutoka wahusika wenyewe walivyoelezea, wamejiandaa vizuri kuhusu hiyo tamasha. Kwa hiyo nyote mnakaribishwa sana, itakuwa vizuri sana, mtabarikiwa, mtapata neema ya Mungu. So mnakaribishwa sana, na vile vile kama alivyotuelezea hapa ndugu mwenzangu, kutakuwa na Doxas ambao ni waimbaji kutoka Quebec.
Yeah. Yeah.
Ni waimbaji ambao nawaaminia sana, wanajua sana kuimba.
Yeah.
Kama haujawahi kwenda kwenye tamasha yao, karibia sana ili uweze kusikia jinsi wanavyoimba. So hivi itakuwa ni tarehe ngapi? Nimesahau.
Yeah, of course itakuwa tarehe 30 mwezi huu wa 10, tarehe dimanche, donc Jumapili hii ambayo inakuja.
Kwa hiyo ndugu watazamaji, mna siku kama tatu za kujiandaa.
Yeah.
So jiandaeni vizuri ili muweze kufika, mtabarikiwa sana.
Of course.
So welcome. So please don't miss it. I promise you that you won't be disappointed. So you're all welcome. Be sure to invite your friend and family so we can all come together and be blessed. Karibieni sana na tunawatakia vile vile maandalizi mazuri ili muweze kuhudhuria vile vile.
Na kumbukeni kauli ambalo ndugu alilosema, sema anaamini ya kwamba hapata toka mtu ambaye hatakosa kubarikiwa hiyo siku. Kwa hiyo karibieni katika tamasha hiyo ili tupate kubarikiwa sisi sote. Basi na Mungu awabariki. Aliyekuwa nyuma ya kamera ni Johnson Ndanda, na aliyekuwa pembeni yangu ni partner wangu, business partner ni Dorcas Victoria. Nami ni asifiwe. Na sisi vile vile tunawatakia Heri ya tamasha njema. Kwa hiyo ciao.
Asanteni sana, tunawapenda hapa kwenye Ufunguo TV. Endeni kunani kutufollow, kusubscribe, kulike ili muweze kupata mengi zaidi kutokea kwetu. Asanteni sana, muwe na siku njema. Tukutane sote kwenye tarehe 30 mwezi wa 10 Dimashe ijayo ili tuweze kubarikiwa kwenye concert ya Lumiere, Lumiere du Monde.
Yeah, du monde.
Mimi sio Mfaransa but najifunza, so msinicheki jamani.
Yes. Yeah.
So say Lumiere du Monde ni light, the light of the world kwa Kiingereza, nuru ya dunia kwa Kiswahili.
Yes, of course, yeah. Yeah.
Karibieni sana, kwa heri.
Ufunguo TV.